Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Afisa lishe Gilbert, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Lakini Dr.
Asante sana.
James, eh?
Ndio.
Yes, karibu sana mtazamaji akufahamu hapo.
Mi naitwa Dr. James Gabriel, yani tabibu wa magonjwa.
Okay. Okay.
Ndio.
Asante sana Dr. James.
Asante sana.
Mm.
Karibu sana afisa lishe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Gilbert Leni, ni afisa lishe, mtaalamu wa mambo ya lishe na afya ya chakula.
Okay.
Mm.
Eh bwana, ni muda gani sasa ambapo umeanza kujikita kwenye mambo ya lishe?
Unajua binafsi mimi mwenyewe napenda kwamba ulaji mzuri, napenda sana mambo ya lishe na ndio maana niliamua kuchagua haya maisha.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoenda kusomea mambo haya, basi ni kitu ambacho nakipenda binafsi.
Okay.
Kwa hiyo nahitaji tu niwasaidie watu kupitia hili, kwa sababu watu wengi unakuta hawazingatii haya masuala ya lishe.
Okay. Na leo tunazungumzia masuala mazima ya mlo kamili, balanced diet.
Ndio, ndio.
Sasa tufahamu tu kwa uchache mlo kamili ni nini?
Mm. Mlo kamili kwamba kuna msemo mtaani ambao umezoeleka, watu wanasema kwamba mwili haujengwi kwa matofali, mwili unajengwa kwa vyakula.
Unajengwa kwa kula. Sasa kula yenyewe inakuwaje? Ndio kula kule kupitiliza kwambia nani apande mlima au mlo wa vipi sasa?
Sasa sawa sawa. Ina maana tunaposema mlo kamili ni kama ulivyo msemo mtaani ambao umezoeleka kwamba mwili haujengwi kwa matofali, unajengwa kwa vyakula. Lakini pia ukijaribu kuangalia ufundi stadi ambao mafundi wanaofanya, kumbe katika ujenzi kuna ufundi stadi ambao unatakiwa ufanyike, na ndivyo ilivyo hivyo hivyo hata katika mwili.
Ndio.
Kumbe hata mwili wetu unapaswa tuujenge katika ufundi stadi fulani ambao utakuwa ni sahihi. Kwa hiyo tunaposema mlo kamili tunasema ni kile chakula ambacho kitakuwa kina virutubisho vyote ambavyo vinahitajika katika mwili, lakini katika ule uwiano sahihi. Ni kile chakula ambacho kina virutubisho vyote ambavyo vinahitajika na mwili, lakini katika ule uwiano sahihi, na ndio maana wakaita balanced diet wenzetu wazungu, kwamba ni ile diet ambayo iko balanced, ni ile chakula ambacho kipo katika uwiano sahihi, na ndani ya huo mlo kamili ndio tunapata vyakula mbalimbali ambavyo vinaunganisha hiyo balanced diet au tunasema mlo kamili.
Diet.
Kuna vyakula vya wanga, lakini pia kuna vyakula vya kujenga mwili ambao tunasema protini, lakini kuna vyakula vya mafuta, kuna vyakula vya vitamins, vyakula tuseme vya vitamini, lakini pia kuna vyakula vya minerals, vya madini.
Sahani mpaka kinajaa.
Mpaka sasa inajaa. Kwa hiyo kuna vyakula vya madini, lakini pia na maji pia yamejumuishwa humo ndani yake. Kwa hiyo ndani ya huo mlo kamili ndio tunazungumzia hivyo vyakula vyote kwa pamoja ndio vinaunganisha ile kitu inaitwa balanced diet, kwamba kile chakula ambacho kipo katika uwiano sahihi.
Okay. Diet.
Najua kitu chochote ambacho kikiwa hakipo balanced, kimoja kinakuwa kimeelemea chenza, na ndio maana wakasema balanced iwe katika uwiano ule ambao uko sahihi. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikaathiri huo mlo sahihi, huu mlo kamili. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikaathiri huo mlo kamili. Tunazungumzia hapo, kuna umri pia, kuna watoto, kuna watu wazima. Sasa ukisema kwa watoto, unapotengeneza ule mlo kamili, kuna watu pia, ili swala la mlo kamili watu wameshalizoea, wanajua kwamba ni mlo kamili upo hivyo, lakini wakati mwingine watu wamechukulia kwamba ni mlo wa watu fulani wenye maisha mazuri, lakini kumbe mtu yote anaweza kala mlo kamili yoyote tu.
Mazuri ya.
Sasa tunazungumzia kitu kuna kitu ambacho kinaathiri huo mlo kamili, umri, watoto na watu wazima. Kumbe kuna kitu kinaathiri. Sasa kwa watoto wanahitaji zaidi ule mlo kamili ambao utakuwa na protini kwa wingi. Kuna vyakula vya kujenga mwili kwa sababu miili yao bado inahitaji kukua.
Kukua.
Tofauti na watu wazima. Watu wazima mlo wao kamili hauhitaji manyama nyama manini sana, tofauti na watoto wadogo.
Sasa hapa mtoto katika umri gani ambaye anatakiwa afike hapa, labda anapata mlo kamili wa aina hii, na mpaka labda baada ya kufika hatua hiyo ni mlo upi ambao unahitajika hapo? Kidogo labda utuweke wazi pamoja na mtazamaji, ni vitu gani mtoto anatakiwa ale, lakini mtu mzima ni vitu gani anatakiwa ale?
Sasa kwa mtoto Sawa sawa, na tutende kwa kanuni za mujibu wa nchi yetu unavyosema, mtoto anasema ni yule mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 tunasema yeye.
Yes.
Kwa hiyo tunazungumzia mtoto. Kwa hiyo ina maana ndani ya miaka yote hiyo inapaswa yule kijana au mtoto au binti anapaswa apate mlo kamili tatu. Ukiachana ile miezi 6 ya mwanzo, kwa sababu ile miezi 6 ya mwanzo ina maana mtoto anakuwa labda katika unyonyaji wa mama, baada ya hapo ataanza kupokea lishe mbalimbali. Sasa baada ya hapo ina maana sasa uanze kuzingatia mlo ambao utakuwa ni sahihi kuanzia miaka 2 tuseme, kuanzia miaka 2 hapo mpaka umri ambao atafikia sasa tunasema ni mtu mzima. Lakini ndani ya miaka yote hiyo ina maana mwili wake bado unakuwa katika mfumo ule wa ukuaji. Kwa hiyo anapaswa apate Vyakula vya ujengaji wa mwili ambao tunazungumzia protini kwa wingi zaidi kuliko vyakula vingine vyote.
Ya Dokta, kabla tujahama kwenye swali lingine la kwa Dr. James ni afisa lishe. Sasa kwa yule ambaye pengine najua sio kila mmoja anaweza kumaintain hivi vyakula vya mlo kamili.
Ndio.
Sasa tunazungumzia huyu mwananchi wa kawaida kabisa, ni aina gani ya vyakula ambavyo yeye anaweza kuvimudu?
Sasa hilo swali ni swali zuri ambalo tutakuja kulijibu mbeleni hapo, tutakapata vizuri.
Mbeleni, sawa. Sasa tuame kwa Dr. James. Dr. James, ni faida zipi sasa za mlo kamili?
Faida za mlo kamili, kwanza tukishajua mlo kamili umechukua vyakula gani, kama alivyosema mlo kamili utakuwa na chakula cha wanga, kutakuwa na protini, kutakuwa na vitamini, kutakuwa na mafuta pamoja na maji.
Mm. Mm.
Sasa tukishajua hivyo ni vyakula gani, mfano hapa tunajua wanga ni mahindi, wanga ni mchele, ni ngano na kadhalika, na vyakula vyote vya nafaka vina wanga ndani yake. Lakini protini, mtu anaweza akahitaji kujua pia protini ni nini. Protini anaipata kwenye nyama, lakini anaipata kwenye samaki, kwenye mayai, kwenye maziwa, lakini na kwenye maharage. Ama kuna protini ile ambayo mbali na protini inayotoka kwa wanyama, lakini kuna protini ambayo pia ni nzuri zaidi ya ile inayotoka kwa wanyama, ambayo ni protini inayotokana na mimea. Kama hapo tunapata kuna maharage, kuna njegere, kuna soya na kadhalika. Sasa hizo zote ni vyakula ambavyo vinatakiwa viwe pale mezani. Sasa vikikosekana, tunakosa zile faida zinazotokana na vile vyakula. Kwa mfano protini.
Yes. Mm.
Protini ina kazi nyingi ikiwemo na ukuaji, kufanya ukuaji wa mwili na maendeleo yote ya organi za mwanadamu, sawa. Sasa ili sisi tuweze kukua haraka, ndio maana alisema mtoto mdogo anahitaji protini nyingi katika hatua za ukuaji, pale inamsaidia kukua haraka. Lakini mbali na ukuaji, chakula cha protini kikiwa mezani kinasaidia pia kina uwezo wa kusaidia uponyaji, kupona haraka kwa vidonda.
Mm.
Unaona, kwa watu wanakuta mtu ana kidonda ama unakuta ni mgonjwa wa kisukari lakini ana kidonda cha mguuni, anashauriwa wakati ule utumiaji wa protini nyingi, maana inasaidia kufanya kile kidonda kiweze kupona kwa haraka.
Mm.
Lakini kuna vyakula hapo, kuna umuhimu wa vyakula vya vitamini kuwepo kwenye chakula au kuwepo kwenye ile sahani ya mlo kamili. Sasa vitamini pia vinafanya kazi nyingi sana, na kwa aina zake kuna vitamini A, kuna vitamini B, kuna vitamini C.
Mm.
Kwa mfano vitamini C inafanya kazi nyingi sana ya kuboost kinga za mwili, kuongeza ama kuchochea kinga za mwili ziendelee kuwa vizuri ili kuweza kupambana na maradhi.
Mm.
Kwa mfano sasa mtu atahitaji kujua vitamini C ni ipi. Katika vitamini zipo nyingi, unaweza ukachagua leo nitatumia vitamini tunda ama mboga za majani zenye vitamini C ipi. Kwa mfano labda machungwa ina vitamini C ya kutosha, machungwa na malimao ina vitamini C nyingi, ambayo mara nyingi ile vitamini C inasaidia katika kinga za mwili.
Mm. Mm.
Lakini mwingine anaweza vitamini C pia inasaidia kwenye ngozi.
Mm.
Sasa vitamini C uzuri wake ni kwamba katika matunda mengi yana vitamini C pamoja na mboga za majani pia zina vitamini C.
Okay.
Ukiacha yale matunda ambayo specific yana vitamini C nyingi, lakini tafiti zinaonyesha pia matunda mengi yana vitamini C ambayo pia inasaidia kwenye swala zima la ngozi, kama vile parachichi na kadhalika, zote zina vitamini C hizo.
Okay.
Lakini zina vitamini A ambayo vitamini A pia inaweza ikasaidia katika ngozi, lakini pia inaweza ikasaidia katika macho, uoni mzuri na kadhalika. Kuna vitamini D huko ambayo inasaidia calcium na nini. Sasa faida nyingine kama hivyo, ulaji mzuri wa mlo kamili utasaidia kukuza pia mifupa, uimara wa mifupa, maana utapata vitamini kule, labda vitamini D, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini tutakunywa maji. Katika mlo kamili tunahitaji maji. Maji yana faida nzuri katika mwili wa binadamu.
Nzuri. Mm.
Maji yanakuwa yanasaidia pia ule mmeng'enyo wa chakula kuweza kwenda vizuri katika ule mlo kamili. Kwa hiyo tutaona pia hapo kama unywaji wa maji upi ni sahihi wakati wa kula, katikati ama baada au kabla ya kula. Kwa hiyo faida za mlo kamili ni kuhakikisha kwamba kwanza tunapata virutubisho ambavyo vinatumika kama kinga ya sisi kupambana na magonjwa ama maradhi tofauti.
Mm. Mbalimbali, yes.
Kwa hiyo inatupatia kama kinga kutusaidia kupambana na hayo maradhi tusiyapate.
Sasa pengine kuna mtu anataka labda chomekea hapo kaswali kwamba Baada ya kuanza kufuatilia mlo kamili au balanced diet, kwa muda gani sasa ambavyo utaanza kufanya kazi au kinga kufanya kazi mara baada ya kutumia au ya kuanza kula mlo kamili?
Hizi mlo kamili kwanza ni chakula ambacho kiko katika uandaaji, yani kiko balanced, kimechukua makundi yote ya vyakula katika viwango tofauti.
Ndio.
Sawa. Sasa uzuri kwamba ni chakula ambacho ni cha asili kwanza. Kitakuwa ni chakula cha asili.
Yeah.
Kwa kuwa tu cha asili kitakuwa na effect active itakuwa ni kubwa sana punde tu kinapoingia kwenye mwili.
Yes.
Ni rahisi sana kuingia tu kwenye mwili na kuanza kufanya mabadiliko ya haraka, na tofauti na yule mtu ambaye sasa hapati mlo kamili.
Liko haraka. Okay. Kamili, yes.
Yani udhoofu, yani kutakuwa tu na mabadiliko, utaona huyu kweli yuko kwenye mlo kamili, huyu yuko. Maana hata mtu ambaye anapata uzito tu wa unene wa mkubwa akuwa katika mlo kamili, kuna kitu alizidisha au kuna kitu hakula, kwa akaanza kupata zile athari za kutopata mlo kamili, ikampelekea kuwa kwenye unene kupita kiasi, unaona.
Uliopitiliza, yes.
Kwa hiyo mlo kamili unatuepusha na maradhi pia mbalimbali, yani kwa sababu efficiency yake ni kubwa na ya haraka zaidi.
Mbalimbali. Okay. Sawa, nikushukuru sana Dr. James. Nirudi kwa afisa lishe.
Asante sana.
Sawa.
Sasa mimi ningependa kufahamu mlo kamili kwenye sahani. Yaani kuna vyakula gani sasa mtu anasema sasa kwenye sahani yangu ili itoshe kusema kwamba na balanced diet imeenea, ni vitu gani natakiwa niweke kwenye sahani yangu?
Sawa sawa, na hilo ni swali zuri ambalo mtazamaji wetu anaweza akawa anajiuliza kwamba sasa hii sahani yangu niliyoiandaa hapa ya chakula, je, huu ni mlo kamili au sio mlo kamili?
Au sio mlo kamili?
Mtu mwingine anaweza kaangalia hivi akaona kama mbona mimi sijala mlo kamili, hii milo kamili ni ya watu wengine.
Au akaangalia akaona kama mlo kamili tayari, kumbe haujaenea.
Mlo kamili tayari, kumbe hujaenea. Kwa hiyo ili sahani yako tuseme ni sahani ambayo imekamilisha ule mlo kamili, au tunazungumzia kitaalamu balanced diet, diet ambayo imekamilika katika uwiano maalum.
Ndio.
Tunasema ni sahani yako WHO wakaleta ratio hii ya msingi ambayo kila mtu anapaswa azingatie kwamba sahani yako, nusu ya sahani, tulete katika lugha nyepesi ambayo hata mtu nyumbani anaweza kaandaa mlo wake kamili akasema hii sahani yangu ni mlo kamili, na mtu yote ambaye atabisha kwamba sahani yako inapaswa nusu ya sahani, ile sahani ikagawanywa mara nne, mara tatu, tuseme mara tatu, ikagawanywa mara tatu, kwamba nusu ya sahani iwe na mboga za majani na matunda.
Nusu ya sahani na matunda, sawa.
Nusu ya sahani, nusu ya sahani iwe na mboga za majani na matunda.
Nusu nyingine, robo kwanza.
Robo. Sasa tunaenda kwenye robo. Robo nyingine iwe na vyakula vya kujenga mwili, tunazungumzia protini, vyakula vya kujenga nyama, mayai, vyakula vya samaki.
Ndio. Mayai. Mayai kiasi gani?
Sasa hapo katika ile robo nzima unaweza ukaijaza.
Mwingine anaweza akaweka mayai 10.
Sasa mayai 10 na maana wengine anaweza akadondoka. Ili mradi tu itimie ile robo yako.
Yeah.
Robo yako. Ule chakula lakini ushibe, lakini katika hiyo sahani yako.
Sawa.
Kwa haina shida kama wewe una uwezo wa kujaza mayai 10 sio vibaya, kwa sababu kuna mwingine ana shughuli nzito, anahitaji yale zaidi. Kwa hiyo sasa ile robo yako nyingine utaweka vyakula vya kujenga mwili, protini. Alafu ile robo nyingine inayobakia kukamilisha ile sahani nzima unaweka vyakula vya nafaka.
Vyakula vya wanga sasa.
Tunazungumzia sasa hapo mahindi, labda mchele, tunazungumzia miogo, vyakula vyote vya wanga utaviweka katika robo iliyobakia.
Robo.
Ile sahani yako nzima ndio utasema sasa huu ni mlo kamili.
Kwa hiyo kuna robo ya mboga, robo ya matunda, nusu ya mboga na matunda, hiyo inajitegemea.
Robo ya nusu ya mboga na matunda inajitegemea.
Alafu kuna robo ya wanga.
Robo ya wanga, robo ya protini, nyama, samaki.
Alafu kuna robo ya protini, mayai, nyama, samaki. Okay.
Kwa hiyo ina maana ile sahani yako nzima utasema sasa hapa nimekula mlo kamili.
Mlo kamili.
Kuna mtu mwingine anasema haya majani ni kwa ajili ya watu maskini. Kumbe ile sahani unapaswa majani ndio yajae kwa wingi na matunda. Ni vyakula ambavyo vitakuja kusaidia hivi vyakula vingine, kwa sababu mwili pia una utaalamu wake, kwa sababu huwezi kula kula tu. Kumbe unapokula mboga za majani na matunda, yale mboga majani na matunda ni vitamini kwa wingi ambavyo vinaenda kwenda kusaidia ule ufyonzwaji wa nutrient zote zinazopatikana katika vile vyakula vingine. Kwa hiyo maana usipokula hivi vyakula kwa wingi, hivi vingine vitakuwa havina faida. Kwa hiyo vyakula yako labda sahani nzima umejaza minyama, umejaza na nafaka labda wali nyama, ina maana vile vyakula unaweza kula vikatoka tu kwenye mwili bila kufanya kazi yoyote.
Okay.
Kwa hiyo kumbe unavyojaza mboga za majani na matunda, zile mboga za majani na matunda zina vitamini kwa wingi. Zile vitamini zinaenda kusaidia Vile vyakula, vile virutubisho vinavyopatikana kwenye vile vyakula viingie katika mwili.
Okay.
Nikupe mfano mmoja.
Ndio.
Mfano umekula samaki. Samaki ana irons, ana madini chuma. Alafu ujala matunda kwa wingi kama matunda ya vitamini C, tunazungumzia machungwa.
Ndio.
Kumbe vile vitamini C vinaenda kusaidia ufyonzwaji wa zile irons ambazo zinapatikana kwenye samaki. Kwa hiyo ina maana unapokula samaki unapaswa ule na matunda, hasa hasa matunda ya vitamini C kama machungwa. Yanaenda kusaidia kufyonzwa kwa vile virutubisho ambavyo madini chuma vinavyopatikana kwenye nini? Kwenye samaki. Kwa hiyo vile vyakula kumbe vinategemeana, ndio maana wakashauri sana nusu sahani hiyo mboga za majani na matunda, na robo protini vyakula vya kujenga mwili, na robo nyingine inabakia vyakula vya nafaka, ili kuweza kusapotiana kwa pamoja ili mtu uwe katika afya nzuri. Kwa hiyo sio sahani tu ambayo ipo tu, lakini ipo katika utaratibu ambao umepangiliwa.
Okay. Utaratibu ambao umepangiliwa. Dr. James, tumemsikia afisa lishe akizungumza na kiukweli kimsingi mimi nimeelewa sana.
Sawa sawa.
Sasa vipi hapa mtu akimiss kitu kimoja? Mfano amezungumzia mboga za majani na matunda anategemea, lakini pia akarudi kwenye samaki, mayai, nyama, vyakula vya protini, wanga pia akagusa wali, ugali, hivyo. Sasa mtu ikitokea amemiss kitu kimoja, nini ambacho labda kitakuwa kimemgharimu au amekikosa?
Vyakula vyote vina umuhimu na vyote vinahitajika kwenye mwili wa binadamu. Sasa ikiwa kitamisi kimojawapo, inamaanisha huyu mtu atakuwa asio mlo kamili, kwa sababu atakuwa amebezi kula chakula fulani kwa wingi kuliko vyakula vingine.
Sio mlo kamili. Okay.
Kwa hiyo sasa mfano inaweza ukapelekea labda mtu anakula sana protini nyingi, anakula protini nyingi lakini hapati hizo vitamins ambazo sasa ndo zinasaidia ile protini iweze kuingia kwenye mwili vizuri. Sasa hiyo inaweza ikampelekea huyo mtu kupata mfano watoto, mkuta mtoto chini ya miaka 5 mama anamlisha sana protini. Ni kweli katika ule umri anahitaji ile protini, lakini bado anahitaji vitamini ili imsaidie kubalance ile protini. Sasa akala tu protini nyingi, watoto wanapata ile labda kiriba tumbo, kwa sababu atakuwa inamletea kwamba anapata nani upungufu ambaye amekosa protini, sorry, sio ile ambaye ana protini nyingi. Lakini sasa kuna ile mwingine anakosa protini lakini anakosa pia na vyakula vya fat na vyakula vya wanga.
Okay.
Kwa ile pia inaweza kampelekea kukosa protini na hizo na nishati ambazo vinatoka kwenye hizo vyakula. Kwa hiyo inamletea mtu tunapata labda unyafuzi na kadhalika. Sasa lakini kwa watu wazima inaweza ikapelekea pia kukosa kinga ya kutosha kwenye mwili, hata watoto pia, kwa sababu utakula vyakula vya wanga sana ama vya protini sana, utakosa vitamini, ambapo vitamini itakupa kinga ya mwili ya kutosha. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kupata maradhi mengine. Lakini pia inaweza ikapelekea uzito. Mwingine akikosa mlo kamili inaweza ikampelekea akawa chini ya uzito.
Ndio.
Mwingine anaweza akapata pia uzito mkubwa kwa sababu amekula chakula ambacho kilienda kupelekea uzito mwingi, akakosa vitamins ambayo ingesaidia ku. Lakini ulaji pia tulisema hata kama unakula wanga, unakula wanga ipi? Unachukua ile wanga ambayo haijakobolewa, kwa sababu ina fiber, ina nyuzi nyuzi mle ndani ambazo zinasaidia pia kubalance hata kile chakula tunachokula ili kuondoa ile ulaji wa mara kwa mara.
Okay, sasa tuje ni kanuni zipi za ulaji na muda gani sahihi wa kula?
Kanuni za ulaji, kwanza tunamshauri mtu akisha kula, mtu anatakiwa akae masaa at least 4 hadi 5 hapo kusubiri kula tena.
Tena.
Sasa sio unakula ndani ya hayo masaa 4 tena, hata masaa 4 hayajaisha unakula tena.
Unakula tena.
Kwa hiyo ile kupatia tumbo nafasi ya kupumzika, ule mmeng'enyo wa chakula kuweza kupumzika vizuri, sawa.
Unakuwa umeharibu.
Lakini pia ulaji unaanzia saa ngapi? Labda tunashauri jioni ule chakula very simple sana, cha kawaida na kidogo, na mara nyingi tunaweza kushauri labda kula vyakula vya vitamini hizo, vitamini labda na maji au protini pia kidogo, kwa sababu usiku tunategemea huyu mtu atalala. Kwa sababu atalala, mmeng'enyo wake anatakiwa muda ule mmeng'enyo wa chakula huo umepumzika, tumbo limepumzika, sawa. Sasa unakuta usiku mtu ndo anapakia sana kuliko ule muda wa mwanzo ambao ni wa asubuhi. Kwa hiyo tunataka usiku mtu ale kidogo ili asubuhi aamke akiwa na appetite ya kile chakula. Kwa asubuhi atakula sana. Kwa hiyo tunashauri mtu asubuhi ale sana, Masaa yanavyozidi kwenda anapunguza chakula. Kwa hiyo chakula cha asubuhi ni main food na cha mchana pia ni hivyo hivyo, alafu cha jioni kinapungua zaidi.
Okay.
Kwa pale asubuhi mtu anaweza tuhakikisha anapoamka kwanza, kabla ya yote kuna maji katika balance diet yetu ya siku nzima. Kuna maji, na yale maji ya asubuhi unapoamka kabla hujaendelea na shughuli zingine ni mazuri sana pia.
Ah. Kabla hujala kitu chochote?
Kabla hujala kitu chochote. Tunashauri at least kwa siku kwanza binadamu anatakiwa anywe hata lita, kama anashindwa kabisa kufikisha 2, 1 hadi 2 hapo. Kwa kuna mwingine anaweza hadi 3, sio mbaya.
Mpaka nne mwingine.
Inakuwa na sio mengi sana. Lakini kiafya zaidi unafika hapo lita 3 kwa siku. Kwa hiyo mwenye kuweza moja ni sawa, 2, 3 sawa.
Umeweza mbili tatu tayari.
Kwa asubuhi anaweza akaanza kuzigawa asubuhi, labda akapata nusu au lita 1 kabisa, alafu haya masaa mengine akazigawa hadi jioni anakuwa amefikisha lita 2. Unaona? Lakini sasa asubuhi pale ile breakfast anahakikisha kweli anakata ile breakfast.
Na hapo kabla hujaenda mbele, je, yule ambaye hatumii maji kabisa ni shida gani labda anaweza akampata?
Kwanza vyakula vingi kwanza hivyo vitamins na vyakula vya wanga ambayo haijakobolewa pia vina maji ambaye anaweza akamsaidia huyu mtu kuendelea kusustain kidogo. Lakini maji ni ya muhimu sana.
Ni muhimu.
Maji yanahitajika kwenye mwili wa binadamu kama 70%, 60 hadi 70.
Okay.
Kwa hiyo ukikosa maji kwa muda mrefu ni tofauti na ukikosa chakula kwa muda mrefu.
Okay. Kwa muda mrefu.
Unaweza ukakosa chakula kwa wiki au kwa mwezi, lakini kukosa maji kwa siku 3 tu ni shida, ni changamoto ambayo unaweza ukapoteza hata uhai, ukakimbizwa kuwekewa maji.
Bwana. Okay.
Kwa hiyo maji ni ya muhimu sana.
Okay.
Alafu chakula cha asubuhi ni cha muhimu sana, kiwe na vile virutubisho vyote vya muhimu. Asubuhi unapata matunda mengi, unaweza ukapata ile wanga labda ya mkate slice kadhaa, lakini ukapata labda yai moja ama maziwa na kadhalika. Lakini kuna mtu anaweza kahisi ni gharama sana. Sasa kuna mbadala wa hizo protini na hizo.
Baada yake ni upi dokta?
Mfano mbadala wa nyama, mtu anaweza akala maharage au soya ambayo ina protini ile ile ambayo iko katika nyama.
Akala maharage vile vile.
Akala huyu akala nyama na huyu akala maharage, lakini wote wamepata protini ile ile. Mwingine akala
Na maharage kiasi gani yanakuwa?
kiwango cha maharage.
Yeah.
Kwa siku mtu anashauriwa at least ale gramu 50 za protini. Sasa utazipimaje? Labda maharage uweze ukala pia, too much is harmful. Ili usije ukalculate uweze kujua inatakiwa na nini ngapi. Kwa at least mtu hata kabakuli kamoja kadogo kale ile size ya kawaida inatosha.
Kanatosha, sio ukombe sufuria zima.
Hata nyama sio lazima ule minofu mingi, maana nyama moja tu inaweza pia ikawa na protini tu nzuri na nyingi ya kutosha.
Okay. Sawa, turudi kwa afisa lishe. Sasa kwa sababu nilikuwa na swali ambalo nahisi Dr. James ameshalijibu kabisa. Tuje hili, je, ni sahihi kunywa maji wakati wakati unakula? Kuna mtu mwingine ana ile shida ya kwamba akila labda tonge zake kadhaa maji, akila maji. Sasa hii ni sahihi au ni kitu gani ambacho anatakiwa kifanyike kwamba ni sahihi mtu kula maji wakati kunywa maji wakati anakula?
Kunywa maji wakati unakula inaweza ni sahihi, ni sahihi, na watu wengi wamekuwa wakilizungumzia wakisema kwamba sio sahihi, kwamba unapaswa basi ukae, ukishakula ukae, baada ya muda fulani ndio upate maji. Lakini kumbe sio kweli, kumbe unaweza ukawa unapata maji na huku unapata chakula chako. Kwa maana gani? Lakini kwa uwiano ambao ulio sahihi. Bado tupo kwenye balance diet kwamba unapokuwa unapata chakula chako unapaswa uwe na glasi fulani ya maji.
Upi?
Kwa sababu gani? Tena wanapendekeza zaidi upate glasi ya maji baridi. Hii inasaidia nini? Unapokuwa unakula huku unashushia maji yako kidogo, kwa sababu wanasema ndani ya mwili kuna zile digestive juice, zile juisi za usagaji wa chakula, juisi za usagaji wa chakula. Unapokuwa unakunywa maji, yale maji yanaenda kudilute, yanachanganyika na ile juisi. Kwa hiyo yanafanya usagaji wa kile chakula uende taratibu, taratibu kwa taratibu. Unajua kitu kile kinaenda taratibu kwa taratibu inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo unapaswa wewe unapata maji kidogo kudilute ile juisi. Kuidilute ile juisi na usagaji wako utakwenda taratibu. Lakini kwa nini wanasema maji ya baridi? Kwa sababu katika usagaji humu ndani katika mwili bwana, huku tumboni, mwili unahitaji joto katika usagaji wake wa chakula. Ili digestion au ule usagaji ufanyike kwa kasi zaidi, unahitajika joto. Kwa hiyo unapokunywa maji ya baridi unaenda kupunguza lile joto la kwenye tumbo. Unaona, ukishapunguza ile joto la kwenye tumbo, ina maana usagaji utaenda slow, taratibu taratibu. Kwa hiyo unapaswa pia upate, wakati unapata chakula chako, unapaswa uwe na glasi hata ya maji kidogo, unashushia kidogo, lakini katika uwiano sahihi, sio unajaza jagi Huku na kaugali kadogo hivi. Unasema kwamba sasa mwisho wa siku utashiba maji tu.
Kuliko chakula.
Unapaswa uwe na chakula sahihi kwa wingi ambacho kimekamilisha ule mlo kamili.
Alafu maji unashushia kidogo.
Maji unashushia kidogo. Unakuwa unashushia kidogo. Na sio lazima kama unaweza ukawa na kajuisi chako kabaridi ukawa unashushia, kwa sababu tunasema juisi na yenyewe ni kama kimiminika tu, ni kama maji. Kwa hiyo unakashushia kajuisi chako kidogo taratibu, kanaenda kusaidia kidogo kule ndani, usagaji uende taratibu taratibu. Na hii tunashauri zaidi kwa at least kwa mlo wa asubuhi, mchana, labda hata wa jioni, lakini sio kwa usiku, kwa sababu usiku mlo chakula kinatakiwa kisagike haraka sana ili yule mtu aende kulala. Kwa hiyo tukushauri sana usiku ukawa unapata chakula huku unachanganya na maji, maana utaifanya ule usagaji wake uende taratibu na wakati unatakiwa uende ukapumzike. Kwa hiyo ina maana tunashauri sana kwa chakula cha asubuhi, mchana hata jioni, lakini sio cha usiku. Kwa hiyo ni sahihi pia mtu kuwa unapata chakula, lakini pia unakuwa unapata maji yako kidogo katika uwiano ule ambao ulio sahihi, wala sio mbaya, ni vizuri tu.
Kidogo. Okay. Dr. James, tulizungumza, nafikiri kuna kitu ambacho sasa tutakizungumza mbeleni kuhusiana na, unajua kwenye haya maisha ya kawaida kuna makundi ya watu. Unakuta kuna hawa ambao maisha yao ni ya kawaida. Je, hawa sasa wanaweza kumaintain vipi balance diet?
Tunaweza kwa sababu pia ulaji mlo kamili unaweza pia ukagawanyika katika tamaduni ama tamaduni ya ama maeneo tofauti wa kimazingira.
Ndio.
Kwa sababu unaweza kukuta eneo fulani wao hakuna sana nyama, hawana ufugaji sana, lakini ni wakulima sana. Kwa hiyo kwa sababu wao ni wakulima, lazima kutakuwa wanalima pia protini inayotokana na mimea kama vile maharage, soya, njegere. Kwa hiyo hata wale ambao hawawezi kupata protini inayotoka kwenye samaki kama sato ama nini, lakini wanaweza au ama nyama, lakini wengine wanaweza kupata protini kutoka kwenye maharage ama kwenye soya, ambapo pia ni nzuri. Kwanza protini ya inayotoka kwenye mimea ni nzuri sana kuliko ile ambayo inatoka kwa wanyama.
Ndio.
Kwa sababu kwa sisi watu ambao tunafikiria sana watu kurudi katika ulaji mzuri, tunakuwa tunawashauri sana watu kupunguza sana ile protini inayotokana na wanyama, sababu tunafikiria kunaweza kuwa kuna magonjwa mengi yanayoweza kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Lakini pia ni protini ambayo inakuwa inaweza ikawa na sulfur rich ya amino acid, sulfur rich amino kitaalam sana, ambayo mara nyingi ikiwa kule pia huwa inaweza kufyonza ile calcium, kwa hiyo kupelekea huyu mtu kuwa na mifupa ambayo haina nguvu ama kupata matatizo ya mifupa, ile protini ambayo inatokana na wanyama. Kwa sasa utaona kumbe kila mtu anaweza kuafford, hata ambaye hawezi kununua nyama anaweza kula maharage na kujiepusha na ulaji wa protini nyingi inayotoka kwa nyama ambayo pia sio nzuri sana. Lakini pia wanga unaweza kujiuliza wengine mchele ni ghali na nini, lakini unaweza ukapata wanga kwenye muhogo, unaweza ukapata wanga kwenye ugali. Lakini ugali mzuri mwenye wanga ni ule ambao haujakobolewa. Kingine ni matunda. Matunda yapo mengi sana.
Mengi.
Kuna wengine wanalima maembe, lakini kuna sehemu nyingine wanalima machungwa. Kwa hiyo kila eneo la kijiografia inaweza ikawa na kitu ambacho lazima Mungu alikiweka pale kwa wale watu ili kupata vitamini fulani.
Okay.
Lakini mafuta pia tusisahau. Tumesema kwenye mlo kamili kuna mafuta. Yale mafuta yapi? Mafuta yanaweza yakawa yanatokana na wanyama, kuna mafuta yanayotokana na mimea. Tunashauri utumiaji wa mafuta mazuri tena kwa kiwango kidogo tu, yale yanayotokana na mimea. Sawa, kama labda olive oil, lakini kuna nani mafuta ya alizeti. Unaona, kwa yale mafuta yanayotokana na mimea yanakuwa ni mazuri kuliko yale yanayotokana na wanyama. Na lakini sio kwa utumiaji mwingi, kwa sababu vyakula vyenyewe vya wanga na nini vinaweza pia vikawa vinatengeneza mafuta kwenye mwili.
Kidogo tu na mafuta.
Kwa hiyo nadhani hiyo inaweza.
Sawa. Sasa turudi kwa visarishi, tumalizie tu hapa ili kupata Watanzania ambao pengine wanatumia mlo kamili, ni vitu gani pengine labda wafanye hatua zipi ili kusudi basi waendelee kupata hii mlo kamili?
Vitu gani ambavyo
Ni hatua gani sasa au ushauri wako wewe, nini kifanyike yes, ili kila Mtanzania aone umuhimu basi wa mlo kamili huo?
nini kifanyike? Kwanza kabisa kama tulivyozungumza awali hapa, tumeona faida za mlo kamili. Inapaswa kila mtu awe na ile hulka ya kutamani kula ule mlo kamili kwa kila Mtanzania. Na wenzetu, nchi za wenzetu wameshaendelea sana. Wao mlo kamili ni swala la kawaida, ni swala ambalo ni lazima.
Kwamba kila chakula kinapoandaliwa pale mezani basi kinapaswa kiwe mlo kamili.
Kamili.
Lakini kwa nchi zetu za hizi za kati ambazo tunasema nchi ambazo zinaendelea, tunaona kama swala hilo ni la watu fulani wenye uwezo au kipato fulani. Lakini kama alivyosema dokta hapo, kuna mtu mwingine anasema mimi kila siku nakula maharage au manyama nakula matajiri tu.
Nalichukulia zito sana.
Kumbe hata maharage yana ile kile protini ambayo anakula yule tajiri ambaye anakula nyama.
Mwenye nyama
Kwa kumbe kila mtu anaweza kwa nafasi yake akawa na uwezo wa kupata ule mlo kamili.
kwa nafasi yake.
Cha msingi tu ni kujua hiki kweli kina kitu fulani, hiki kweli kina kitu fulani. Na kama tulivyosema awali hapo, sahani yetu ya mlo kamili tumeshaizungumza. Kwa mtu anaweza akatizama hata yeye mwenyewe nyumbani. Nusu ya sahani hiyo ina mboga za majani na matunda. Robo hiyo ina protini. Na hizi protini mimi naweza nikazipata hata kwenye maharage. Na hii robo iliyobakia ni vyakula vya nafaka, mahindi, miogo, ngano. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe nyumbani anaweza akaandaa mlo wake kamili hata kama hana kipato cha kutosha kiasi hicho. Atashindwa kupata mchicha, atashindwa kupata labda maembe, machungwa, atashindwa kupata mahindi, unga, akapata ugali wa dona, anashindwa kupata nani protini pale kidogo, hata vimayai hata kimoja vile, hata kikosa sio mbaya, kwa sababu protini anaweza akaipata hata kwenye maharage, akaweka maharage pale. Kwa hiyo anaweza akatengeneza mlo wake kamili nyumbani na ikamsaidia, kwa sababu tunapozungumzia mlo kamili tunakwenda kuujenga mwili sasa. Maana unasema kama nyumba ukiijenga vibaya muda wote inaweza ikabomoka.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana tunapaswa tuijenge miili yetu katika ustadi mzuri ili tuwe na afya nzuri ambayo tunaweza tukawa active muda wote, tukawa vizuri muda wote. Sababu tupo kwenye shughuli za kila siku, tunatakiwa mwili tufanye kazi muda wote. Kwa hiyo utapoangukia kwenye magonjwa basi utajikuta tena unashindwa kufanya shughuli zako.
Sawa, muda nao si rafiki. Naomba nikupe muda sasa hapo, zungumza na Mtanzania ambaye anakutazama muda huu, pengine ujitambulishe sasa kwa kumuaga. Karibu.
Niseme tu tutakuwa na hizi mada za afya ya chakula, jinsi gani chakula kinaweza kikasaidia mwili wako. Niseme tu watu waendelee kutufuatilia, nadhani kuna vitu vingi watajifunza na tuweze kubadilisha mifumo ya maisha yetu na kuishi maisha fulani ambayo ni maisha mazuri. Kwa kiasi fulani inaweza ikasaidia kufanya watu waendelee kuwa vizuri. Kwa majina tu kama nilivyotaja awali, naitwa Gilbert Leni, mtaalamu wa mambo ya chakula, afya lishe, tuseme afya lishe. Kwa hiyo nizidi kuwakaribisha kwa vipindi vinavyofuata.
Okay. Karibu sana Dr. James.
Mimi labda kwa ushauri ningependa watu labda wanaweza pia wakajiuliza hivi ni sahihi ku skip meal, yani labda umeacha kula chakula fulani cha mlo wa mchana na kadhalika. Ni sahihi? Kitaalam tunasema ni sahihi tu, lakini iwe tu labda wewe usiwe chini ya uzito. Ukiwa chini ya uzito ule wa kawaida unaotakiwa, tunakushauri at least ule ile milo yote mizuri.
Na uzito wa kawaida ni kilo ngapi?
Usiwe chini, kwa mtu mzima usiwe chini ya kilo 50.
Okay.
At least kilo zako zianzie 50 hapo, 18 hapo.
Kuanzia miaka 18 na kuendelea, kilo 50 isipungue.
Hata watoto, kwa watoto huko kwenye miaka 14 wale haina chini hapo ni sawa, hawana shida, lakini 14 kumi na ngapi hawa ni sawa.
Za 12 nakuta na 50 si matatizo haya? Okay.
Kwa ulaji bora tunawashauri watu ulaji kamili na wa kuhakikisha kwamba sahani inakuwa na virutubisho vyote vya muhimu katika mwili wa binadamu.
Okay.
Yeah.
Nikushukuru sana Dr. James.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji kwa muda wote ambapo tumeshirikiana vyema. Naamini ya kwamba basi umefahamu mambo ya balanced diet, na nimekuwa hapa na wataalamu wamezungumzia kweli kuhusiana na mlo kamili. Sasa wakati muda mwingine basi tutakuwa nao hapa na watakuwa wanakuja back to back masomo. Leo tunazungumzia nini, leo nini, kwa hiyo vitu vingi sana utapata kufahamu kutoka kwao. Mimi naitwa Alfred Alphonse Sindani. Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuweza kutufuatilia na kuweza kuyafahamu mengi kupitia kwenye masuala ya kutenga chakula chako, ni mlo upi ambapo unaweza ukautumia kwa kula. Sahani inatakiwa iwe na nini na nini. Umesikiliza hapa na kuweza kufahamu mengi sana. Kwa hiyo wakati mwingine tutakuwa nao hapa kwenda kuelezea namna ambavyo unaweza ukafanya kuweza kutengeneza afya yako. Mimi nitarejea hapa nikiwa na mwenzangu Freedom Dickson Leoko na kuendelea tu na kipindi hiki cha Top Morning Power. Lakini kwa sasa basi ni kuombe twende tukapate mapumziko mafupi, alafu nitarudi kwa wakati mwingine.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.